Mtazamaji, natumai kwamba uko mzima buheri wa afya, na kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na zaidi ya yote ni kwamba amekuwa ni mwema katika maisha yako kama vile ambavyo amekuwa ni mwema katika maisha yangu. Karibu sana ndani ya makala haya ya Uhalisia, makala ambayo tumeona watu mbalimbali wakituelezea vile ambavyo wameuona ukuu wa Mungu katika maisha yao, na pia katika awamu hii there is one thing that stands out, ya kwamba Mungu ananusuru watu kutoka kwa mauti. Eti unajiuliza kwa njia gani? Now, mgeni wangu leo anafahamika kama Linet Moraa Mainga, na Linet Moraa Mainga, mpenzi mtazamaji, ni mama wa watoto wawili, na katika mwaka wa 2014 pale katika eneo la mtaa wa Pipeline, mida ya saa 6 adhuhuri, something happened, something that she will never forget. So katika muda wa takriban dakika 27 hivi ndani ya awamu ya makala haya ya Uhalisia, I know ya kwamba utaweza kuona ukuu wa Mungu katika maisha ya wale ambao wanamtegemea. Bi Linet, here we are. Finally, you got an opportunity to share your story, and ni story ambayo ni very very inspirational, very very scaring, lakini pia inaonyesha ukuu wa Mungu anavyojidhihirisha katika maisha ya watu. It was back in 2014 around saa 6. Eti what was happening?
Hapo mtazamaji, nilikuwa nimepanga kupikia watoto wangu lunch.
Ilikuwa lunch time, yo?
Yeah.
Okay.
Mtoto wangu mkubwa by then alikuwa grade 1.
Yeah.
Na mwingine alikuwa miezi 9. Kwa ile harakati ya kujishughulisha kupika, nikaamua kupika na kuchemsha maji na heater. After which mtoto akaamka before nichemshe hiyo maji.
So ile mtoto mdogo.
Yeah. So nikachukua huyo mtoto nikamweka kwa mgongo. Akiwa kwa mgongo nimesahau niliswitch on socket. So nikarudi nikachukua ile heater yangu nika plug in.
Yeah.
Hapo na hapo sasa ndio nilijikuta
Ebu socket ilikuwa on.
Yeah.
Okay. Then ukachukua heater.
Yeah.
Ukaweka pale. So wewe kwa mind yako ulikuwa unaweka ndivyo sasa urudi uswitch on.
Yeah.
Kwa hivyo ni kumaanisha uliweka ukiwa umeshika heater ama ilikuwa
Nilikuwa nimeshika heater kwa mkono. So after kuswitch on nikajikuta sasa hata hiyo maji sikuweka, heater ilikuwa kwa mkono. So nikajikuta chini after 30 minutes Na mtoto akiwa kwa mgongo.
na mtoto kwa mgongo. Did you immediately realize nini ilikuwa imefanyika?
No. No. After some time. I was unconscious for some time.
And you are alone with your baby?
Yeah.
Majirani, kwa hiyo plot kulikuwa na watu wengine?
Kulikuwa na majirani, but as usual wamama wakuangi active sana.
Yeah.
So wamama walikuwa pale kwa mlango wananitazama, yes, but hawajui la kufanya.
Kwani they heard what happened?
See, they were seeing me down. They saw me down and my kid. And plus this heater inaendelea kuturn red hot.
Ebu kidogo. Kwani wakati ambapo mkasa unafanyika, walikuwa nje, si wako kwa shughuli
No, kila mtu ako shughuli zake, kila mtu ako shughuli zake. So after some time I had to call for help. Jirani nisaidieni na kufa. So there mmoja akakuja, wa pili naye akaingia, but they had nothing to do. They were shocked. They didn't know what to do. Kuna mwingine anafikiria kunimwagia maji anipoeshe. Kuna mwingine anafikiria vile atakuja ingie pale, lakini they were all stuck. They didn't know what to do.
So even before you called for help, yeah?
Yeah.
Between the time wakati ambapo kwa sababu sasa ni kugongwa ama umegongwa na stima, wakati ambapo umeanguka na by the time ambayo unakuja kuitisha msaada, unaweza kumbuka ilikuwa ni kama a span of how many minutes maybe roughly?
I was there I think for 30 minutes to 45.
Before you started calling for help.
Yeah, and you can't call for help juu stima ikisha kushika hauwezi kuwa able kuongea. It kind of shocks you, you can't talk. Inakunyonga in a way. So you can't talk. So you wait until ile masaa yenye utasikia imekuachilia is when you can call for help.
What do you mean?
Yeah, that is how it is.
So you were down there na mtoto kwa mgongo Sasa kwanza mtoto.
I was down. For maybe 15 minutes. As I scream, my baby is also screaming.
Oh my God.
So as I'm being burnt, she's also getting the same. Because that, si unajua nilianguka nikalalia hivi, so hiyo moto yote ikipenetrate inafika mpaka kwake.
Yeah.
So that is how it was. As I was there, I was barefooted. Sikuwa nimevaa viatu.
Ulikuwa ehe.
So I think stima ingeweza kupenetrate vizuri. Nili act kama earth.
Ah, yeah. So hiyo current inapita kwa mwili wako.
Inapita tu, inapita. So unaona ilipita, for example, ilipita kwa huu mkono.
Ah.
Hii ndio ilikuwa na hiyo heater. This one haikukuwa na heater, but current in, it had to go out the other side.
Yeah. But before itoke nje, it did all this damage that I can see.
Yeah.
Now, uko chini na mtoto kwenye mgongo.
Nikilia, she's also crying. As I make some, yani, it's like we were asking for help, both of us. But with her, she was young. So nikiomba msaada, nikilia, she was doing the same.
Mtoto naye pia. Yeah.
Yeah, she was doing the same. But hivyo hiyo stima lazima kuna vile utaendelea kuongea continuous. Unaongea for some time maybe. Iwezi kukuruhusu. So inakupea kama ka break. Inakufinya kabisa, then inakuachilia. Inakufinya tena. Yani it's like you see something which is on and off. After maybe a minute like that.
So wakati wote huu heater iko kwa mkono bado?
Iko kwa mkono, imestick.
Hata ukiwa so heater ndio imekushika.
Heater imenishika pale nikiwa nimelala chini.
Ah.
Heater iko hapa itoki. Juu once niligundua niko chini, haikuniachilia.
Yeah.
Maybe ningekuwa nimevaa viatu ingenirusha mbali, but sina viatu, nimekuwa earth, so iko tu hapo imenishikilia kabisa, inachoma mkono ikinichoma kifua.
Yeah. Yeah.
This way.
Ungeweza kuhisi ya kwamba unachomeka? Ungehisi ama ulikuwa tu you in
Unasikia everything, nilikuwa nasikia vizuri kabisa kile kinaendelea. Nikichomeka hivyo vyote nasikia. Ni vile siwezi jitoa hapo.
Kai.
Unasikia kabisa kila kitu, kila kitu unasikia. Siku as in nilikuwa unconscious, yes, nikianguka sikujua. But then conscious ilirudi.
Ilirudi.
After kurudi, so I'm seeing everything happening, nikichomeka hivyo everything ningeweza kuisikia vile inaendelea.
Happening. So you were staring at death like this.
Yeah. Niliona mauti hivi mpaka niko zile za oh my God. Nimekubali. Okay, after that si nimechomeka hivyo vyote, niko pale.
How?
Jirani one, we were in a nini, a compound of 5.
Yeah.
Jirani wa kwanza akakuja, wa pili, wa tatu. So hope yangu ikaisha kwa wale. Ikabaki sasa ni mimi, mtoto wangu na Mungu. So I had to go to God. God, please, I know I'm dying today. Forgive my sins.
That's what you said.
That's what I said.
Kwa mdomo ama ndani ya moyo wako?
Ndani ya moyo wangu.
That najua I'm coming.
I'm coming, just forgive me my sins. I come nikiwa holy.
Oh God.
That is what I said.
Yeah.
After that, people were there. My help came, in fact. After that simple prayer.
After you made that prayer.
Yeah. Somebody came with a stick, a long one. He had to hit the heater. After that, mwingine akakuja na gari, nikajikuta hospitali.
Hebu turudi hapa kwa majirani. When they came, they wanted to help you. So wanaambiana ama tufanye. Wakati wamefika hapo immediately, were they able to realize ya kwamba ni umeme?
Okay, si nilikuwa nawaambia ninachomeka na stima, nizimie main switch.
Nisaidie, nisaidieni.
Nilikuwa na scream, nizimie tu main switch, shida zangu zitaisha.
Yeah. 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 Oh.
But wako pale wananiangalia, yes. Hawajui la kufanya. Maybe I think waliona nikienda kuguza hiyo stima hata mimi itanishi.
Itampiga.
So walikuwa tu pale wananiangalia, yes, but wako hapo stranded.
So they were equally shocked.
They were equally shocked, yeah.
Yeah.
But I thank God hawakunimwagia hiyo maji. Walisimama there mpaka I think the right time ya Mungu ikajionyesha.
So in other words, tunaweza tukasema ni Mungu aliwashika mawazo yao wasifikirie kukimbilia maji na ndoo, wakuja wakumwagie.
Kabisa.
Kwa sasa hiyo ingefanya the situation ikue ni mambo mengine tungekuwa tunaongea maybe kuhusiana na marehemu.
Hiyo ni kweli.
So you called upon the name of the Lord na ukamwambia, "I'm coming to you, forgive my sins."
Yeah.
Lakini sasa uliomba kwako mtoto.
Okay, I was unfair. Nilijiombea peke yangu. Sikukumbuka mtoto.
Yeah.
So I knew, okay, sijui, I don't know why, but nilijiombea peke yangu.
Yeah.
Nikisahau tuko wawili. So I just said, "God, please forgive me my sins now that I'm coming." My elder daughter was in the next. So I was in the kitchen. It was a one bedroom house. Nikiwa pale, so I think mtoto akashindwa what is not happening after the silence.
Yeah.
Akakuja, akapita tu. So she saw me down, akapita, akaona watu wako kwa mlango, ako zile za kai, "Mnaangalia mamangu akikufa haki, si msaidie mamangu."
That's what she asked.
Yeah, that's what she said.
Oh Lord. Yeah.
"Saidieni mamangu, mamangu anakufa mkiona." Eh?
Yeah.
That's what she said. Then from there I think au majirani akili zao zikafunguka, we have to do something.
Yeah.
That's when they ran, wakaenda wakaniitia majirani. Sasa nikapata nimesaidika.
So mtu ndiye alikuja na kijiti aka press socket ikazima, akagonga, ndivyo stima ikakuachilia.
Akagonga, aligonga. Ni kweli.
That was death right there. Like it was like ulikuwa umeona sasa your time has finally come.
Niliona na macho. So I knew my time has come, but then I'm a sinner.
Did you think about your husband? Did you think about your family members?
No.
You just thought about you.
No. See, my kids were there. I was just seeing them.
Yeah.
This my firstborn, she was alikuwa mdogo sana, but before then nilikuwa nimeambianga, okay, me my mother died kitambo sana.
Yeah.
So I used to tell God, "Hawa watoto umenipea, usiniruhusu nikufe niachie mtu anilelee." So it's a prayer I also made a long time ago. So when God allowed me again, I just remember what my covenant with him.
After you made that prayer, ndivyo njia ikaweza kupatikana na sasa watu wakaja, ukatolewa kwa gari hospitalini. At what point utakuja kujua now the damage vizuri?
Okay, kwanza nilipelekwa private.
Aha.
Daktari pale tukakaa, nikakaa day one, day two. Daktari akaamua tu kukuwa honest, akasema if you continue being here, we utaharibu tu pesa zako bure.
Yeah.
So okay, first walinikata vidole. Juu nikienda hospitali ilikuwa mifupa.
Oh. Ilikuwa imekula nyama ya juu yote, ni mifupa tu imebaki.
Nyama imeisha, so ni mifupa tu.
Yeah.
So wakakata hizo vidole zote za huu mkono.
Aha. Aha.
Wakakata.
Huu ndo mkono mwenye ulikuwa umeshika heater. Yeah.
Wakakata hizo vidole. After kukata, so daktari akaamua tu akae honest.
Okay.
Si unaona bado huku nimechomeka kwa kifua hivyo nimechomeka. So bado hapo hawajaguza na hakuna kitu wanafanya. So daktari akakuwa honest akasema if you continue being here ni bure.
Yeah.
Juu hundi ionekani inatoshana aje. At the same time ni pesa tu zitaenda na hakuna kitu tutafanya. We are not the skin inaitwa skin grafting.
Yeah.
So wakani advise niende medical.
Okay.
So nikaenda pale medical, ward 14, bed 16 was my home for 1 year.
Yeah. Yeah.
I stayed there for 1 year. So nikiwa pale
So the damage was
it was okay, kulingana na vile wanaita ni 30% burns.
okay.
Yeah. So hii ni stima and I was the only one.
But sasa ni stima hii. Yeah.
Wengine wote ni kuchomeka, yes, but wa stima ilikuwa peke yangu.
Yeah.
So even people could come, ali survive. It was a shock. Juu watu wanajua hakuna mtu wa stima, stima inakumaliza.
Yeah.
So I was there
For one whole year.
for 1 year. So in that 1 year I could go to theater. They ndio wagundue kwanza hiyo kidonda inatoshana aje. My husband could be told atafutane na popo. Popo inatafutwa, inakatwa, then wanaiweka hapo ndio itoe hicho kingozi, ndio wound ionekane. So We used to do that mpaka hiyo kidonda ikakuwa fresh, so tutoe hizo nyama zimekwama hapo zote zote mpaka sasa zimalizike. After that ili take like I went to theater like 7 times ndio hizo zote ziweze kutoka. Naenda leo wanafanya part kidogo, narudi, na heal kidogo, wananirudisha tena. So after that sasa wound ikakuwa iko clean. So wakaanza sasa kufanya skin graft. Nakatwa nyama kwa mguu inabandikwa kwa kidonda. Ninakatwa ingine maybe, okay, huku kwote nimekatwa nyama zikitolewa hapa zikiekwa hapo. But finally na thank God.
Here you are.
Yeah.
And the viewer can see that bado unajifanyia shughuli zako tu hata hapa dukani, and God is so faithful.
Kabisa.
But now let's face it, hukuzaliwa hivi, haukukuwa hivi, then all of a sudden huu mkasa ukaja ukakufanya ukakuwa katika hali hii. Did you ever wish like, ama ukajipata unauliza Mungu maswali like, what is this now?
No. I don't know why, but I just said because niko hai, that is the best. Kama ningekufa, una imagine my firstborn was maybe 5 years. By then alikuwa, sahi she's 11 now. Back minus 7, how old was she? Alikuwa mdogo sana. Na aka kingine kalikuwa 7 years. Plus ukiimagine nimelelewa familia ya stepmother. So siku, okay, I didn't question my God. I was thankful because of this life. Okay, watu waliendelea kuniangalia nikipita mahali nilikuwa like una ni nini? Unaona?
Ama mtu mwenye alikuwa anakujua before.
Wengine mpaka walikuwa wanatoroka. Akiniona hivi hataki kuangalia tena. But then niliendelea kujipea moyo kila wakati ndio tukipatana na mtu najua ndio nisimfanye afikirie, so na avoid hata simuongeleshi. So it went on like that mpaka saizi vile niko juu. Nikitoka hospitali hapa nilikuwa white. So mtu alikuwa anashindwa hii nayo ni ugonjwa gani? Hakujua ni skin. Skin ikitolewa iwekwe mahali kabla ichukue color, It takes time.
Yeah, it takes time.
So nikakaa hivyo mpaka saizi niko tu hapa.
So at any given point you didn't feel like, Mungu, I did not deserve what happened to me.
Kujikubali tu.
That was very much unfair. You didn't feel that?
No. In fact, sikufeel hivyo. Do you know what my child told me? "Mom, you are still beautiful. Thank God. Unajua mom, si hapa uko poa.
Oh Lord.
Mtu waoni huku kando." I heard that na it has kept me till now.
That's your daughter who told you so?
Yeah, my firstborn daughter. She's like, "Mom, na suppose ungechomeka macho, ungekuwa ukituona."
Oh.
You see?
Yeah.
So me, I didn't question God. I didn't because of that ka hope. Plus nikiwa hosi watu walikuwa like, "Ai, nani alichoma yule msichana mrembo?" Before I didn't know I was beautiful. It's then ndio niligundua kai au wamegundua kumbe mi ni mrembo. I took it positive. Yeah.
Wow. And here you are today. And hey, that was a miracle all by all definitions and kazi iko imeisha. Now, ukiangalia maybe what really happened on that day and what you really went through. Actually, were it not for those people wenye walikuja wakakimbia kimbia hapo, probably tungekuwa tunaongea stories zingine. Labda hata tungekuwa tukifanya haya makala hapa.
Hatungekuwa tukiongea, yeah.
Ama kama ule mama moja nashinda nikimkumbuka wa maji, kama angekuja, ndivyo ungepata umepokelewa kule kwa shangwe, sijui ingekuwa ndo vipi.
I could have gone.
Wakati ambapo unarudisha mind yako nyuma na unaangalia how all that happened, what do you normally tell God?
I am just thankful. Yani nikiamuka and I thank God siku hizi, imagine today kila mtu unapata tu mtu akisema "Thank you God for the gift of life." Sahii maisha ni ngumu, ni kweli. But yani I just thank God. Juu hata nikikaa na akili zangu najiambia if at all tumefika enzi zenye kila mtu unasikia tu akiamka asubuhi anaambia Mungu, "I've made it today, thank you God." Who am I not to thank him? It gives me encouragement.
And you have never met someone akatoa comment yenye una feel like, eh?
Hey, wako wengi sana.
Ala.
So, kuna mwenye aliniambia nilichomwa juu nilikuwa nataka sijui bwana ya mtu, but juu mi najua si hivyo, iwezi ni affect.
Yeah, kuna wale huongea vibaya. Yeah, but you just brush it off.
And maybe pale dukani wakati ambapo unafanya shughuli zako za kila leo, wateja unajua au kwangi na wateja very specific, mteja ni mtu yeyote ambaye anaweza kuwa anapita pale and then they come, they see you. Hakuna wakati ambapo umeweza ku feel like you are being victimized or discriminated against because of your condition now?
Hao pia wako, but then unaacha tu. So ndio nisipatane na nisikuwe affected na wa avoid. So siendi line yao.
What is the worst that has ever happened, if you can remember of an instance?
Saa kuna kama mmoja mwenye ananiuzia pale cabbage. Anakuja na cabbage, si unaona tuko duka kama tatu. Atauza hizo zingine vizuri, but akifika kwangu hataki mpaka nichague. So ako like anataka kunisukumia zile mbaya zenye anajua hakuna mtu atachukua hizo. Chukua hivi, na nikijaribu kumwambia wewe siwache tu nichague, anakuambia kama hutaki achana nayo. Unasikia tu uko down, unarudi unajihurumia, but then you have to move on.
Yeah.
Yeah.
It's only that he or she doesn't really understand ile safari na pale Mungu ambapo alikutoa. Now I want you to address that person ambaye anakuangalia, mwingine labda yuko kwenye kitanda hospitalini, anaweza akawa labda hata si mkasa wa stima, inaweza ikawa ni kitu kingine ambacho kiliweza kumfanyikia katika maisha yake. It could be an accident na ikamwacha in a very bad shape, yeah? Na labda akiwa pale kitandani hospitalini, labda hata mwingine anaambia Mungu, how I wish you even then took me anyway, badala niwe ati nimekaa hapa naambiwa kwamba my spine sitajifanyia shughuli. Mwingine labda ni kuchomeka, pia alichomeka na moto, alipojiangalia for the first time akasema sasa hii sura yangu sasa Mungu umeniachia niko na hata heri ningekufa basi. What can you tell that person?
Anybody mwenye ako na changamoto kama hizi, hizi ni za hii dunia. Be strong, face them. There is a time that tutazi overcome. So Mungu, even God is trying to test you. How faithful are you? Stop giving up. Just keep on moving. One day it shall be over.
Yeah.
Yeah.
So asipoteze na matumaini because you went through that and you're here and you can still afford to smile, you know.
Me, do you know when I was in hospital, I didn't used to sleep. I feared I could die and leave my kids there. So I could not sleep. The worst thing ukiwa medical, each and every time unasikia mtu amekufa. So you see you are the next.
Kile kikitu.
Yeah.
Unajua sijui mbona kinakuwa na kelele hivyo. Yeah.
So sikuwa nalala. Nilikuwa naogopa kukufa. Nikiimagine kwenye nimeacha watoto. Sikupata hiyo picha kabisa.
Yeah.
But Mungu ni mwaminifu. Niliundergo hizo zote, surgery zote. Even though sikumaliza, ukiangalia shingo yangu hapa bado kuna moja inahitajika.
So what is supposed to be done?
Ikatwe, iache kuvurutika hivyo. So irelaxishwe kiasi. Yeah.
So pande ile ingine that means ya kwamba ile iliweza kukatwa.
Pande hii kukua kubwa. Hii ilikuwa kubwa, so nilikuwa hivi kabisa.
Ah, okay.
So by the time hata ifikishwe hapa ni Mungu.
Yeah.
Nilikuwa nimeshikana kabisa, so kuchomeka mpaka nikashikana hivyo.
Aha.
Ilikuwa nini process ya kidogo kidogo. Total number, total nini rounds zote zenye nimeenda theater ni 14. Kuna kutransfusiwa, kuna nini hizo zote. So nikafika mahali nikasema hii nitaishi nayo maybe.
Yeah.
Juu hiyo kuenda hospitali kurudi hata ni kwa neema. Kuna time nilikuwa theater. Daktari niliingia na HB ya 7. Ningekufa. So ikafika mahali siamuki. Anyway, God is good. Mtu hafai kuuliza Mungu maswali.
What do you mean? Hebu tunaritia hapo.
Mtu hafai kuuliza Mungu maswali kwa sababu hiyo time nikienda si kama kawaida, nilikuwa nimeenda several times, so ni kitu ilikuwa tu inafanywa kila wakati. So nikiwa pale nilikosa kuamka. I think kuna hiyo kubleed, damu imekuwa less. Wanasikia ninapumua yes, but time yenye si unajua akifanya hizo maoperation wanafanya timing.
Kuna time unakuwa umepewa. Yes.
So hiyo time ikaisha, sijaamuka. So after that venye Mungu alifanya bado miujiza yake, nikajipata niko hapo, they had to tell me the story.
Yeah.
Yeah. Sasa hizi kujifanyia shughuli zangu, unaona mi siwezi fua. Unasikia niko na watoto?
You can't. Yes.
So siwezi fua, na ndio nifue lazima nitafute mtu akuje anifanyie. Unaweza pata mtu siku moja, siku hiyo ingine amekudisappoint, hayuko.
Okay, changamoto kubwa ni kwa zile kazi zenye mi siwezi fanya, ni changamoto kabisa.
Kazi ambazo ungejifanyia tu.
Ningejifanyia, sasa siwezi fanya.
Yeah. But cooking and stuff, you can still cook?
Yeah, I can cook, but before, maybe if it's time ya kutengeneza mboga, I go look for a friend, ananisaidia kutengeneza. Kama ni sukuma kukata, maybe ananikatia. Ndio by the time nakuja home napata niko na kila kitu, so I can manage from there.
Yeah.
Yeah.
Lakini uko na kikubwa ni kwamba uko hai.
Hiyo ndio ya muhimu. Niko hai.
You didn't die.
Yeah.
Na unawaona watoto wako kila leo. And you are
Na wanani appreciate. Kwanza huo mkubwa anakuambia, "Mama, hata usijali. We mi shukuru Mungu uko hai, na ungekufa tungekuwa wapi?" Yani they keep on encouraging me.
Yeah.
Yeah.
So for you, when you hear people say that Mungu ndiye alininusuru kutoka kwa mauti, unajuanga kile ambacho huyo mtu anasema.
Kabisa.
Because ulibakisha kidogo sana tu wewe na wewe ukue history.
Ni kweli.
Wow. We thank God.
Amen.
Glory to his name.
Amen.
Hey, mtazamaji, that is Linet Moraa Mainga, mama watoto wawili, akikuelezea what really happened, na umesikia vile ambavyo aliweza kushika heater akaweka kwenye socket na whatever it is that happened. Unavyotazama hapo kwenye mikono yake, pia ukiangalia kwenye uso wake utaona ya kwamba kuna those scars, na umesema imeextend mpaka wapi?
Mpaka hapa hivi.
Kwenye kifua, kwenye kifua upande wa juu pia.
Yeah.
Lakini alama zote hizo zinamkumbusha ukuu wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu hunusuru watu. Let me tell you, there is God in heaven. Stima, umeme, usicheze nayo. Kamiti is my good name.